Siri za ndani ya nyumba yako. Umeolewa, unaishi na mwanaume, mambo ya ndani yabakie kuwa ya ndani kwako. Sio wote wanaopenda mambo mazuri, ama sio wote wanaokutakia mambo mazuri. Watu wanaohadisia maadui wapo humo, wenye matamanio wapo humo. Nimeona wanaume, wanawake wengi wanachukuliwa wanaume zao kwa mambo kama haya. Yaani mume wangu akikaa juu, mpaka nashangaa sio anatumia dawa. Dakika 90 unamhadisia mwanamke ambaye mumewe akikaa juu hata sekunde achukui kamaliza, anaanza kumtamani mwanaume wako. Yaani mimi mwanaume wangu, yaani nakwambia nikikasirika tu kidogo kaniletea zawadi, kaninunulia gari, kaniletea simu. Unaanza kuhalisia watu maisha unayoishi na mumeo ambayo wao hawajawahi kuyaishi. Wanaanza kuonea wivu na pengine watakutengenezea mazingira ya kuvunja ndoa yako ama kumchukua mumeo. Lakini pia unaweza ukatoa madhaifu ya mumeo. Yaani mume wangu kibamia kabisa niridhishi. Mume wangu yani akilala na kolomo. Mume wangu bwana, yani kitu hichi hakipo sawa, kitu hichi hakipo sawa. Maana yake pia unamdhoofisha mumeo na unajidhoofisha wewe na nyumba yako. Na mwisho wa siku unavuta maadui kwako wa kuiharibu hiyo ndoa yako. Bado kuharibu ndoa yako kuko hapa. Na wakati mwingine ukiwa mtu akutoa siri za ndani kwako, wapo watu watakupa siri pia za nyumbani kwao, alafu wewe pia utaanza kutamani maisha ya wengine na kuanza kutaka kuondoka katika maisha yako.